Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na ninasoma katika kile kitabu cha Yeremia sura ya 29 na ule mstari wa 11. Maandiko yanasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Maandiko yanaeleza kwa habari ya mawazo anayotuwazia Mungu ni mawazo ya amani wala si mabaya, kutupa sisi tumaini siku zetu za mwisho. Lakini tukisoma katika kile kitabu cha Wakorinto sura ya pili, Wakorinto wa pili sura ya pili na ule mstari wa 11, maandiko yanasema hivi: Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Sasa angalia, tukisoma kwenye hichi kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 11, maandiko yanawakilisha ya kwamba shetani ana fikra, anatuwazia sisi. Tunajua kabisa ya kwamba shetani amebeba ubaya, kwa hiyo hawezi akatuwazia yaliyo mema. Shetani kama ana fikra juu yetu, anatuwazia yaliyo mabaya. Lakini kwenye Yeremia tunaona Mungu anaeleza ya kwamba yeye anatuwazia pia yaliyo mema, kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Sasa tunaona mawazo ya Mungu anasema si mabaya, bali ni mawazo ya amani. Anaotuwazia anasema si mabaya wala si bali ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku za mwisho. Tunaona shetani ana mawazo juu yetu na Mungu ana mawazo juu yetu. Lakini kwa lugha nyingine, shetani ana mipango juu yetu na Mungu naye ana mipango juu yetu. Unapoamka asubuhi, shetani ana mipango juu yako na Mungu ana mipango juu yako. Unapoenda kazini kwako, shetani ana mipango juu yako na Mungu ana mipango juu yako. Unapoenda kwenye biashara yako, shetani ana mipango juu yako na Mungu ana mipango juu yako. Unapokuwa kwenye ndoa yako, shetani ana mipango juu yako na Mungu ana mipango juu yako. Unapokuwa kwenye mahusiano yako ya ndoa, shetani ana mipango juu yako, juu ya ndoa yako, na Mungu ana mipango juu yake. Unapokuwa kwa watoto wako, shetani ana mipango juu yako ya watoto wako, na Mungu naye ana mipango juu ya watoto wako. Na Biblia imetambulisha kabisa ya kwamba mipango ya Mungu, anasema yeye ni mipango mizuri ya amani, wala si mipango mibaya, kutupa sisi tumaini siku za mwisho. Lakini tunajua mipango ya shetani, Biblia inaeleza kazi yake ya mipango yake ni kuja kuua, kuiba, kuharibu, kuangamiza. Anataka kuja kuiba, mwivi haji bali aibe, auwe, aangamize. Maana yake hiyo ndio package ya mpango wa shetani juu ya chochote kwenye maisha yetu, ni ili auwe, aharibu, aangamize. Yaani Mungu ana mpango na Pastor Myamba juu ya utumishi aliyoweka ndani yake kwa ajili ya kumwazia yaliyo mema kwa kazi njema ambayo Mungu ameiweka ndani ya Pastor Myamba. Shetani na yeye ana mipango juu ya kazi ya Pastor Myamba. Aharibu kazi ya Pastor Myamba, auwe kazi ya Pastor Myamba, aiangamize. Sasa watu wote, pande zote mbili zinamwangalia mtu mmoja, mwingine upande mmoja unamwazia mabaya, upande mwingine unamwazia yaliyo mema. Amen. Mpaka hapo najua umenielewa. Sasa nini tufanye? Biblia inapotueleza kwa habari ya tahadhari ya namna hii, inatutaka usije ukaruhusu adui akafanya kazi. Yaani usiruhusu ukaamka asubuhi usiharibu mipango ya giza. Usiruhusu ukalala pasipo kuharibu mipango ya giza. Mchana haribu mipango ya giza. Mahali popote unapojisikia kuharibu, haribu mipango ya giza. Halafu simamisha mipango ya Mungu.
Ili mpango mmoja usimame na mwingine ufe. Usipousimamisha mpango wa Mungu, usipoufisha mpango wa giza, vinakuwa vina collide, vinaanza kupambana. Ndio unajikuta mara unajisikia hivi, baadaye unajisikia hivi, mara unajisikia hivi, kwa sababu hujaharibu mpango mmoja wa nguvu za giza. Leo tunataka twende tukaharibu ratiba za nguvu za giza asubuhi ya leo. Tunaharibu ratiba na mipango ya Lucifer na malaika zake. Tunaharibu giza lote. Wakati Mungu anatuwazia ulinzi, Mungu anatuwazia usalama, adui anawaza ajali, anawaza mauti. Tunaharibu mipango yake, haitasimama. Tunaharibu mipango ya nguvu za giza dhidi ya ndoa zetu, dhidi ya watoto wetu. Tunasimamisha mpango wa Bwana asubuhi ya leo. Maana yake ni kwamba unapochukua hatua ya maombi ya namna hii, tayari uko serious na maisha yako, ya kwamba hutaki adui achukue nafasi kabisa kwenye maisha yako. Nataka tuende mbele za Bwana tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya ufahamu wa neno lako uliowachilia kwetu asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa maana umetufungua ufahamu wetu na mioyo yetu umeifungulia ufahamu ya kwamba kumbe hatutakiwi kuamka asubuhi na kuanza maisha yetu pasipo kufunga na kuharibu. Mungu aliye hai, umetuambia kumbe inatupasa kufunga na kuharibu nguvu za giza ili Bwana uweze kusimama na kutawala maisha yetu ya siku nzima. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu tunafunga mipango ya nguvu za giza dhidi ya ndoa zetu, dhidi ya mahusiano ya uchumba wetu, dhidi ya biashara zetu, dhidi ya afya zetu. Tunafunga mipango ya nguvu za giza kwa jina la Yesu dhidi ya amani ya maisha yetu. Tunafunga mipango ya nguvu za giza dhidi ya furaha, dhidi ya afya, dhidi ya watoto wetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, tunafunga mipango yote ya nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Mungu umesema ya kwamba hawezi mtu kumiliki, hawezi mtu kutawala asipomfunga mwenye nguvu. Mungu aliye hai, tunamfunga adui ili tupate kutawala kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, tunafunga giza lake, tunaharibu giza lake, tunaharibu uchawi wake, tunaharibu uganga wa kila aina, tunaharibu maagano ya kila aina yanayofuatilia maisha ya kwetu, yanayofuatilia maisha ya mtoto wako anayenisikia. Ninaharibu uganga wote, ninaharibu uchawi wote, ninaharibu mamlaka za giza zote zinazofuatilia maisha haya kwa jina la Yesu. Ninatangaza na iwe nuru kwenye afya yako, iwe nuru kwenye biashara yako, iwe nuru kwenye mahusiano yako kwa jina la Yesu. Natangaza iwe nuru kwenye amani ya moyo wako siku ya leo, ukatembee kwa amani katika jina la Yesu, ukatembee kwa ushindi katika jina la Yesu. Wewe ni mshindi, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye afya. Ninatabiri mambo hayo, pokea kwa jina la Yesu, ukatembee kwenye afya iliyo njema. Wewe ni mwenye amani, pokea amani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ukatembee kwenye uzima, pokea uzima katika jina la Yesu. Siku ya leo ikawa ni ya baraka, pokea neema hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, siku ya leo ikawa ni ya kicheko kwako, ni ya taarifa njema, ukapokea taarifa njema, pokea neema hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nakushukuru kwa maana unayafungua maisha haya, unayapa amani. Adui hatapata nafasi, bali we Mungu utapata nafasi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wewe Bwana ukawe Bwana ndani ya maisha yetu, ukawe Bwana ndani ya maisha ya mtoto wako anayenisikia. Maneno haya ya unabii niliyoyasema juu ya mtoto wako huyu ni roho yakamfuatilie mtoto wako huyu na kumpa ulinzi dhidi ya adui, dhidi ya giza, dhidi ya uchawi, dhidi ya uganga, dhidi ya makafara yanayoachiliwa kutoka kwenye mizimu. Ninaenda kinyume nayo katika jina la Yesu. Ninatangaza neno la kinabii dhidi ya maisha haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Hivyo ndivyo ambavyo tuna disturb network ya giza asubuhi. Na ndio maana hizi ni ibada za Anza Siku na Bwana. Hakikisha unasikiliza ibada asubuhi. Chochote unachokisikia kina disturb network ya nguvu za giza. Usikubali kuanza siku yako wakati network ya nguvu za giza ziko, antena ziko juu. Hakikisha unazishusha antena za network za nguvu za giza. Hakikisha unaharibu mipango ya nguvu za giza, ndio unaenda kwenye kazi yako. Hakikisha asubuhi unaisikiliza ibada yako. Hakikisha unatoa sadaka kutokana na ile ibada ya siku ile. Hakikisha unasimama, ukiwezekana unaisikiliza tena ibada.
Ukisikia ibada yoyote kwenye grupu la Anza Siku na Bwana, hakikisha una stop vitu vyako, zisikilize. Hata kama imekuja saa 8 huko katikati ya kazi, sikiliza. Yamkini kuna mpango wa giza unatakiwa unyamazishwe dakika 20 zijazo. Ukisikia ibada ya wakati ulioamriwa, ndio kabisa, simama hapo hapo kama na drive, park pembeni, kwa sababu yamkini kulikuwa kuna kemeo la ajali dakika 5 mbele yako. Unaposikiliza ibada ya wakati ulioamriwa inakulinda na chochote kinachokuja mbele, kwa sababu ibada iliyoamriwa inaweza kuwa ni ujumbe wako ama ujumbe mwingine. Utajuaje kama ni wa kwako? Simamisha kwanza, sikiliza kwanza, uone kama ni ujumbe wako, ndio uendelee na safari. Mungu wangu akubariki sana. Moja ya jambo kubwa unalolichukua leo ya kwamba usifanye kazi zako wakati antena za adui, network zake zinafanya kazi. Ni lazima uharibu network za nguvu za giza ndio uendelee kufanya kazi. Sasa shika sadaka yako kwa ajili ya kuikamilisha ibada hii ya kuharibu mipango ya nguvu za giza, kuharibu ratiba za giza, kuharibu network za nguvu za giza. Na unapoiachilia sadaka yako, uwe unajua hiyo sadaka inaenda kupiga kelele, alafu utajikuta tu unaishi kwa furaha, siku inakuwa ya amani, unajikuta uko salama, kwa sababu ile sadaka huwa ina kawaida ya kwenda kupiga kelele, kupiga kelele kuhakikisha inatimiza makusudi ya sababu uliyotolea hiyo sadaka, ya sababu uliyotolea hiyo sadaka. Sababu ya kutoa sadaka ni kuharibu hizo network za nguvu za giza na ratiba zake. Ukikaa kimya, inamaanisha unatamani hizo network ziendelee. Wakati unaendelea na mambo yako ya biashara yako, unatamani na uchawi na wenyewe unaendelea, uganga huo unaendelea, unatamani vitu vingine vya giza vile vinaendelea, mikosi huo inaendelea, balaa zinaendelea. Sasa ukifunga katika ulimwengu wa roho, unakuwa unafanya kazi kwa starehe sana. Kwa utashika sadaka yako hiyo, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.